Isiyo na maslahi kwetu hatupigani, tunaikwepa. Yaani vita yoyote inayokuja kwenye maisha yetu kama haina maslahi, haituletei chochote kwenye meza, haitusaidii chochote, hatupigani, tunaikwepa. Kuna muda sio kila vita unatakiwa upigane. Kuna vita nyingine unazikwepa, eh? Yaani kujifanya mjinga sometimes sio ujinga. Kuna muda unatakiwa ujifanye mjinga kwa mjinga ili mjinga akuone wewe ni mjinga, lakini yeye ndiye mjinga. Sio kila vita unapigana, unagombana. Kuna vita nyingine unatakiwa umwachie Mungu ndo apigane, kwa sababu maadui zako wajui ni wakina nani. Maadui ni wengi kuliko marafiki. Marafiki tunaoishi nao, watu tunaoshinda nao, watu tunaowaamini, watu tunaoishi ni watu wetu wa karibu, ndio watu wanaotuangamiza. Kwa hiyo sio kila vita unatakiwa upigane, zingine unatakiwa umwachie Mwenyezi Mungu. Kuna vita zingine ambazo unaona kabisa hata ukipigana vipi haina maslahi yoyote kwenye maisha yako, sio lazima upigane nazo. Kuna vita zingine unamwachia tu Mwenyezi Mungu apambane mwenyewe. Sio kila vita unatakiwa upigane, vita zingine unaziacha. Kuna muda unatakiwa uache vita. Yaani sio kila vita unatakiwa upigane ngumi, ugombane na watu. Watu wakiamua kukuchukia, wewe wachukulie kama wanavyokuchukulia, alafu achana nao. Sio kila mtu atakupenda kwenye hii dunia. Lakini ujumbe wa leo, sio kila vita unatakiwa upigane. Vita zingine unatakiwa ukimbie. Ukiona maadui zako wamejipanga, wako wengi wanataka kukuangamiza, usiende kupigana nao. Rudi nyuma, nenda kajipange, alafu rudi vitani. Lakini ukiona kabisa unaenda kupigana vita unashindwa, usiende kupigana. Rudi nyumbani kajipange upya, alafu rudi, kwa sababu hao watu ambao wako nyuma yako wanasema wanakuangalia, siku kikwama watakusaidia, ndio watu ambao watakutelekeza kipindi chako cha shida. I'm done.